Sifuna, nini nafanya umpende na nini nafanya umchukie?
Sifuna bora tu akumbuke asitupee ahadi zenye tushawahi pewa, ahadi za Abunuwasi.
Ahadi gushi.
Sifuna, unajua kuna swali ulikuwa umeniuliza, Sifuna anajialign na watu wa Mlima Kenya.
Yeah. Oh, no, nilikuuliza kuwa kuna uwezekano labda nikuuliza maoni yako, kuna uwezekano kuwa labda anakuwa sponsored tuna wale mabwenyenye wa pale Mount Kenya.
Unajua mimi naweza sema utanielewa na sieleweki na watu wengi wananielewa.
Lakini unajua mimi IQ yangu kuna vile iko juu, unajua zinakimbizana hivi na ya Raila.
Yes.
Ya IQ yangu na ya Raila zimeachana kidogo sana. Kwa hivyo mimi nitakuelewa, watu wengi hawatakuelewa, lakini mimi najua nitakuelewa pale. Sema tu.
Kuna baadhi ya watu saa zingine watu wanakaa chini wanasema hii Kenya ni yetu sote. Na sababu ni yetu sote, niliuliza mtu mmoja nikamuuliza, ndugu yangu, mbona hauko pamoja na Sifuna? Akasema sisi hii Kenya ni yetu sote.
Okay.
Sifuna kitu inafanya tuko na yeye, anasaidia watu wa Mount Kenya kurudisha uongozi wapi?
Kwa Kimla.
Kwa Kimula. Kurudisha Mount Kenya. So hiyo ndio inafanya sisi hatuko pamoja. Nikamuuliza kwa nini? Akasema Uhuru Kenyatta ako nyuma ya Edwin Sifuna.
Hapo mimi sio ni shida.
Mimi nikamwambia Uhuru Kenyatta ni Mkenya.
Hiyo haiwezi kufanya mtu akamchukia.
Ako na haki ya kukua mahali popote Kikatiba penye anataka.
Kikatiba.
Even though ndugu yangu, tumeona uongozi wa mtu kutoka Rift Valley. Tumeona uongozi wa mtu wa Mlima Kenya. Kama sasa kuna mahali kwa katiba ya Kenya waliandika ati hizo kabila mbili ndio zilikuwa zinarudi hii Kenya. Mimi naweza kuambia basi afadhali hiyo uongozi irudi Mlima Kenya. Nikuulize, juzi venye tumekuwa na corona, Dr. William Ruto ndiye angekuwa president. Mimi na wewe sasa tungekuwa hai mpaka leo hii.
Mimi unajua kuna vile imani yangu, kuna vile sasa wakati mwingine naomba saa, naomba omba hivi nafunga na kuomba labda uwepo, kuna uwezekano labda ningekuwa nimedhoofika tu lakini ningekuwa hai.
Haya.
Lakini wewe na hii imani haba sio ni kama ungekuwa.
Asingekuwa.
Wewe ungekuwa ulienda zamani sana Luere.
Sababu sisi wote tuliona venye maisha ilikuwa ngumu. Hata saa hii tungekuwa tunakaribia kwenda kulala lockdown. Lakini unaona pesa ilikuwa. Ndugu yangu, hii mambo ya kutuambia ati hii magorofa ndefu ndefu zinajengwa. Hati sasa ndio East Africa tuonekana ati sisi ndio tuko na tallest building. Mimi na wewe hii inatusaidia nini?
Lakini si skyscrapers hapa Nairobi? Si ni private sector inatengeneza ama ni serikali?
Sasa Watu wanasema ati serikali, ati sisi ukiangalia East Africa, ati sisi ndio tuko na mabuilding mrefu mrefu.
si kila mtu anatengeneza nyumba yake.
Ati sasa Uganda na Tanzania wanaona sisi ndio tuko maisha mzuri.
Lakini kweli babu.
Nataka nikuulize Ndugu yangu.
Ni kweli. Unaweza jikompea na Uganda pale, hapana.
Ndugu yangu, kuna chakula ushaisikia Uganda imeimport kutoka Kenya?
Hakuna.
Hakuna. Kuna chakula ushaisikia Tanzania imeimport kutoka Kenya inaenda Tanzania? Hata siku moja.
Hata minji hawaiendi pale.
Haiendi.
Hata alele mtoto ile haiendi pia huko.
Ile sasa ni madawa ya kulevya ile. Ile si chakula.
Alele sasa kulevya bubu.
Hiyo si chakula. Hiyo si chakula. Ile ni nini? Ile ni steam.
Okay,
So, nataka nikwambie hivi. Mimi ni kama sasa uvae suti na hata kwa mfuko hata shilingi 50 hauna.
Okay.
Unajua suti tumezoea suti ni inavaa na wazito wenye wako na pesa.
Wenye wana kitu mfukoni.
Wenye wako na mawe. So mimi eri sisi tukule tushibe. Tukishashiba hii building, wacha tuishi maisha yenye tunaweza manage kuliko tuishi maisha ya PR kuonyesha majirani tuko sawa na tuko sawa.
Na hatuko sawa.
Sasa hivi yenye tunaongea hivi, hata mahindi ya ugali, chakula yenye tuko nayo hapa Kenya itutoshi kutu sustain. Inabidi tu import hata hizi njugu. Njugu zinatoka Malawi, Zimbabwe. Mahindi inatoka Tanzania. Maharagwe inatoka huko.
Lakini nafaa wakati tunafanya hizi ma trade deals, tuambie nyinyi iwapo hamtanunua kwetu, hatununui hata hiyo mahindi yenu.
Sasa hamutanunua kwetu nini hiyo?
Labda tuende kwa Mexico.
Sasa watasema tuko tayari kununua kwenyu nini hiyo, mnatuzia nini?
Avocado tunazo nyingi huko.
Maparachichi hata Tanzania ziko. Hata Zimbabwe ziko. Malawi maparachichi ni mingi sana. Malawi.
Ila hizi malenge huku tuseme.
Kwanza ni zile za zile thick, zile za mafuta.
Labda pojo.
Pojo. Pojo inatoka Vietnam.
Karoti.
Karoti hizi zetu acha bana.
Zile waru kutoka pale Mount Kenya pale.
Waru, waru ukienda hapa Namanga.
Ama mata matoke kutoka
Ukiingia Tanzania.
Wale sasa ndio magunia na magunia pale.
Sasa ziko. So means sisi Kenya hata tukisema trade tufanye deal.
Labda Corruption.
Labda ujanja. Corruption.
Tuwapatie corruption
Bas. Watupatie mahindi tuwape corruption.
Pale tumebobea.
Ndugu yangu nilipatana na Mtanzania. Nikamwambia, kaka, habari yako, maji ya kunywa shilingi ngapi? Akaniambia. Nikamwambia nikuwekee kwenye simu. Akaniambia waitwa nani? Nikamwambia mimi nimetoka, Kiswahili yako si ya Tanzania. Akamwambia, mimi ni mgeni nimetoka Kenya.
Au kwanza na kaka Blaza.
Nimetoka Kenya. Unajua Mtanzania aliniambia nini? Alinionyesha M-Pesa, tukaenda tuka withdraw, nika withdraw, nikampea
Anataka cash mkononi. Hiyo kesi afunge.
Na tukitoka pale hatukutoka na yeye.
Maana anajua unaweza piga tena ngeta ukachukua.
Aliniambia, kaka wewe enda, mimi niko shughuli zangu, kuna kitu nataka nifanye hapa hivi, hapa kwa M-Pesa. Ali make sure nimeenda nimepotea ndiye akatoka.
Alijua wewe tunawajua nyinyi, eh?
Ukienda Tanzania the same. Ukiambia mtu acha nikupe pesa, anakuambia twende unipe cash. Hata anaweza kuambia we kula tu hiyo kitu, lakini uende uniletee cash.
Lakini tabia zetu fani fani, unajua kuna wakati tumehack sijui system mpaka ya president kule. Unaweza reverse mpaka tukahack pesa yake yote.
Ndio nakwambia Kenya tunajulikana na corruption.